Anakimbia.
Sikia. Nyie vipi nyie? Nini sasa? Ndio kitu gani mpaka mnampiga F yenu, amekufanya nini?
Yaani kaka, sisi tumeshachoka. Ametoka kule anakojoa, amehamia huku tena anakojoa. Kule kuna nuka, huku tena anataka tumkunuke, hatumtaki.
Sisi hatumtaki kweli. Kaka aje amhamishe mkewe humu ndani. Sisi hatutaki. Ile nyumba yote ukiingia inanuka. Bado nataka na alete mikojo yake. Wewe mwanamke wewe. Yaani ukiendelea kukaa huku tutakuonesha.
Hebu sikilizeni niwaambie. Mnafikiri mnavyompiga huyu sheria itakuwa upande wenu? Sheria itakuwa upande wenu? Alafu hata kama huyu kikojozi mnalala na yenyewe, si analala na mume wake? Nyie nini kinachowaumiza namna hiyo?
Kaka anasemaje? Huyu endelea kumtetea, wewe mimi nitakuchinja. Mimi nitamchinja huyu. Endelea. Wewe kuwa makini.
Unajiliza? Unajiliza? Afu wewe. Mshukuru kaka. Ng'onda mkubwa wewe.
Sasa nyie mtakuja kukutana na matatizo na mtakwenda jela kwa sababu hamjui huyu Mungu kampangia nini. Haya, ngumi ya kichwa, kibao, kazima hapa. Tunapoteana. Nani ataenda jela kwa sababu yenu? Mimi nakimbia hapa. Mimi siwezi kwenda kupelekwa jela nikakae na manyapala. Manyapala anakupa kigodoro. Ukubwani, yani kuanzia utotoni mimi nimejitunza. Ukubwani njoo kali ulale kigodoro, njoo ulale kuzuri. Shemeji. Twende kule paka mume wako atakapokuja.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango yake Mungu. Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi na wewe. Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika. Hii yote sababu naugua, naugua, naugua.
Sandra, kuna nini? Mbona unalia?
Wamenipiga. Maifi amenipiga.
Wamekupiga tena?
Ndio.
Usilie, nyamaza. Usilie.
Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi na wewe.
Sawa, twende ndani.
Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika.
Wewe una akili sawa sawa? Kwa nini unampiga mdogo wako? Hujui kama huyu ni mdogo wako? Yaani unampiga ngumi kama uko lingoni? Na kuuliza wewe, hujui kama huyu ni mdogo wako? Amekufanyia kosa gani mpaka unamwadhibu kiasi hiki?
Amempiga mke wangu, ndio maana na mimi nimeamua kumpiga vile vile.
Kwa hiyo njia ya kutibu tatizo ni kuongeza tatizo lingine? Eh? Nazungumza na wewe, kwa hiyo njia ya kutibu tatizo ni kuongeza tatizo lingine?
Kaka unamuona eh? Sasa subiri, na mimi nampiga mke wako kila siku.
Unamwona? Unamwona mdogo wako? Unamwona mdogo wako? Hivi kwa nini mimi mke wangu haheshimiwi? Kwa nini? Alafu nyinyi wake zenu wanaheshimiwa?
Amekuwa mdogo wangu, sio mdogo wako nawe? Kama kweli kakukosea, kafanya kosa, ulipaswa utuite kama familia, tujue namna gani ya kusolve tatizo ambalo yeye alikosea, kuliko wewe kuchukua sheria mkononi. Ili ni kosa na upaswi kurudia tena kufanya kosa kama hilo ulifanya leo.
Mimi nimeshajua. Nimeshajua. Mimi katika hii familia sipendwi. Yaani sipendwi kabisa. Ila huyu mdogo wenu unaona yeye ndio mtu wa thamani. Yaani kila siku anafanya makosa mnamtetea. Basi okay sawa. Nyinyi basi kaeni nyinyi katika familia. Mkae na mfurahi, nani mkae na mfurahi kabisa. Haina shida. Bora mkae nyinyi katika familia.
Unavuta bange? Tena hakikisha bangi zako uzivutie hapa tukiwa nyumbani. Kenge we.
Katika hili mpaka sasa nimekosa majibu. Na nakaa na tafakari jinsi ya kupata utatuzi. Kwa sababu mimi mwenyewe nina matatizo na mke wangu. Lakini Butua naye ana matatizo na mke wake hivyo hivyo. Lakini wewe Zumba ndio kabisa yani kwa mke wako shida. Sasa nikikaa naona hapa kunahitaji maamuzi magumu ili kunusuru hii familia na kuepusha hii migongano ya kila siku. Hizi familia zisiwe na shida. Ni kumwacha tu mke wako.
Sasa kaka Mgaya, yaani kipi ambacho sasa kinafanya mpaka mimi nimwache mke wangu?
Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya kabisa. Lengo ni kunusuru familia iwe salama. Kwa sababu unaona dada zako kila kukicha ni maneno, ni fujo, maugomvi, eh? Na mimi sio kwamba nafanya hivi ili wewe ukose amani, lakini nafanya hivi kwa sababu wakati mwingine ili kunusuru tatizo unatakiwa uwe na maamuzi magumu.
Lakini kaka Mgaya, udhaifu wa mke wangu mimi ndio ufanye nini nikose amani kule na familia yangu.
Lengo sio wewe ukose amani. Hata mimi napenda uwe na amani, tena amani tele ya moyo. Usiwaze. Wacha nitatafakari jinsi ya kufanya. Nitalifanyia kazi kwa awamu nyingine.
Hii yote sababu naugua, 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 ila yote acha useme wingu, wingu lanisababisha. Wingu, wingu lanisababisha. Wingu lanisababisha. Wingu lanigombanisha mimi.
Wifi. Wifi. Tena shoga yangu siache. Kidumbwe dumbwe.
Ndumbwe ndumbwe, ndumbwe ndumbwe cha, ndumbwe ndumbwe cha.
Kidumbwe dumbwe. Kikojo tinangu katila wote na bila wote. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Ilo, ilo, kikojozi, hilo, kikojozi, hilo, hilo, kikojozi, hilo, hilo, kikojozi, hilo. Kikojozi huyo.
Kikojozi, kikojozi huyo, kikojozi hilo.
Zi.
Wingu, wingu lanisababisha.
Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe, ndumbwe ndumbwe.
Chalia, Chalia, Chalia.
Kikojozi ngwake tuichome moto, kikojozi ngwake tuichome moto, kikojozi ngwake tu.
Lanigombanisha mimi. Ah, ah.
Ndio ule ule. Badilisheni biti tu. Kindumbwe ndumbwe.
Chalia.
Kindumbwe ndumbwe.
Chalia.
Kindumbwe ndumbwe. Yaani mpaka aseme na mpaka aondoke. Sawa sawa.
Ndio kaka. Ngonja.
Kuna nuka.
So masiara kaka. Yaani kuna nuka.
Kindumbwe ndumbwe.
Chalia.
Kindumbwe ndumbwe.
Chalia.
Kindumbwe ndumbwe.
Chalia.
Kindumbwe ndumbwe.
Mimi na wewe, ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona.
Unajua mimi kaka kuna kitu sikielewi. Wote hapa tunajua kwamba mimi mke wangu alikuwa na matatizo mpaka kiasi kwamba nikamfukuza kabisa kwa sababu ya vitu vyake tumeshindwa kuvivumilia. Lakini mdogo wangu Zumba, mwanamke wake ana vitu vingi ambavyo havivumiliki kabisa, lakini tumenyamaza, tumekaa kimya, hatufanyi chochote kama familia. Eh? Alafu wewe ni kaka mkubwa, mimi nakuamini. Lakini umekaa kimya kimya, na umekaa nyuma ya mchezo, umekaa tunatuangalia sisi tunaocheza mchezo kama wewe haumo katika huo mchezo.
Sikia nikwambie. Hapa hakuna mtu yoyote anayefurahia. Hakuna mtu yoyote anayefurahia hizo changamoto zinazotokea. Ila tatizo linatokana na nini? Tatizo linatokana na sisi wenyewe. Nyinyi baada ya kuwa mnamchukia shemeji yenu hapo, ndio? Au dada zetu sisi wanamchukia ifi yao, wewe unamchukia shemeji yako. Na chukio umeipeleka moja kwa moja mpaka kwa ndugu yetu. Tunamchukia sasa hivi Zumba. Kwa nini tumchukie? Kwa sababu kamuoa mwanamke kikojozi? Eh? Kama plani ni kumtoa mke wake, kwani tusiwe taratibu? Kwani tusiwe tunakutana tunapanga jinsi gani ataondoka? Eh? Tunaonyesha chuki za wazi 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 wazi. Nini maana?
Kaka, mkojo hauvumiliki. Mkojo kaka hauvumiliki kabisa. Ndio maana mtoto akikukojolea tu msikitini uendi. Sasa unataka tuvumilie mkojo? Tuvumilie tatizo ambalo tunaliona kabisa hili ni tatizo kubwa, halivumiliki. Alafu kaka, huyu mdogo wetu anaoaje mwanamke kaachwa karibia mara tatu, ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa nini mdogo wetu kafanya jukumu la kwenda kumuoa mwanamke ambaye anaachika achika? Hili sio kosa hili. Yaani maana yake sisi tunaenda kujiuliza. Yaani kiasi tunaenda kujiuliza mtu kabisa, unaona mechi ya kwanza kafungwa, ya pili kafungwa, ya tatu kafungwa. Wewe tena unaamini utashinda? Alafu sisi tukae tunyamaze? Anapaswa muache.
Alafu hakuna asiyejua kama huyu ndugu yetu sisi ameanza mechi 3-0. Ameshafungwa tayari. Chanela. Kwa hiyo plani ya kufanya sisi ni taratibu, tunapokuwa tunakaa tunapanga mipango ya kumtoa, si ndivyo? Ila dada zetu kila siku vurugu. Kijiji kizima hichi, kijiji chote wanajua kwamba sisi tuna ugomvi na yule aliyeolewa na mdogo wetu. Haipendezi hivyo. Na mimi sipendi. Ndio maana kwa nini nakwambia nachukia pia. Ndio maana vurugu baada ya kuwa kwamba nyumba yangu yote inanuka mikojo. Huku kote shida, eh? Nikawaleta kwenu huko. Shaona?
Sasa mimi kaka, mimi ninachokiona kwa kipindi ambacho tunatafakari nini cha kufanya, yule atoke kule kwa dada zangu aje kwako, akae huku huku. Mimi naona kama akikaa huku itakuwa sawa, kipindi tunatafakari nini cha kufanya awe huku. Yaani mimi naona kabisa rudi huku kwa sababu kule wanadhalilisha dada zangu kwa kweli. Maana sasa juzi tulimuona dada yangu naye ananuka king'oo.
Sasa wala kurudisha huku bwana ndugu yangu, basi huo mpango tufanye haraka.
Kwa kumuondoa yeye sasa wa kurudisha kwa kumrudisha huku.
Kumuondoa.
Mwenyewe umeona.
Sasa dadangu unalia nini? Hivyo wewe kule kumlilia yule mwanaume? Mwanaume mwenyewe haeleweki, sijui mchimba chumvi yule.
Asi mdogo wangu, hakuna unachokijua kuhusu mapenzi wewe. Leti kama ungekuwa unajua kupenda ni nini, usingeniambia hayo maneno. Mapenzi ni kama ugonjwa tu, unaweza kumpenda mtu yoyote yule, haijalishi wewe mchimba chumvi au vipi.
Hivi dada, unahisi wanaume hawapo wengine duniani? Yupo yeye peke yake tu? Wanaume wapo hivi. Lakini unamlilia yule ambaye hana mbele wala nyuma.
Wewe Wewe kumbe siku hizi mshauri wa mapenzi. Wewe kumbe mshauri. Kumbe ndo maana umekataa shule. Umekataa shule kutafuta kazi ya kuwa washauri wa mapenzi. Hapa dada sina. Na wewe mkubwa mzima. Wewe unalialia ovyo. Mwanaume akiwa anakupenda atatoa taarifa. Angekuwa anakupenda angekuwa ameshatoa taarifa. Ha! Mtu mzima na akili zako unalia, alafu unabembelezwa na mdogo wako. Yaani mdogo wako ndo anakushauri kuhusu mapenzi. Ai, familia na matatizo sana. Yaani shida shida, balaa balaa. Mke wangu mimi mchoyo, ana husda, yani yeye vululu vululu. Aya, kwa kaka yangu mimi mkewe parara parara, mdomo mwingi. Aya, kwa huyo Zumba mkewe kikojozi, ndo tatizo limekuwa kubwa kuliko matatizo mengine. Aya, wewe naye unalia. Tukikuuliza unalia nini, unalia mapenzi. Anayekushauri nani? Mdogo wako. Anakushauri swala la mapenzi. Aya, ukilia ndo anakuja. Aya, tufanye ulie hapa, tukae wote ngoja tukubaliane wote tulie hapa. Kama tukilia wote atakuja. Zumba. Jamani. Ina maana sisi hapa mijiti, matofali au ni nini hadi kinyesi kiasi kwamba utuoni hapa? Eh? Dada yako umemkuta hapa analia. Ila wewe umetupita tukishada. Hii maana yake nini? Yaani wewe uko busy na mkeo kuliko familia yako.
Sasa yeye kulia kwake mimi kuna nusu nini?
Nini? Yaani kulia kwa dada yako si tatizo kwako? Wewe ni tatizo. Dada yako tumbo moja analia unasema sio tatizo. Wewe una akili sawa sawa? Au ndo tuseme zile bange unazivuta kweli kweli?
Mimi sina msaada na hii familia. Kwa kuwa nyinyi ndio mna msaada na hii familia, ndio maana mmekaa hapa mnalizungumza hilo swala. Kwa hiyo yeye kulia kwake mimi hakunusu chochote kile. Na kama mnavyomtesa mke wangu, na mimi siwezi kujali maumivu ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo swala lake mimi halihusu kabisa. Mtajua wenyewe.
Zumba bange hizo Zumba. Yaani ni bange tu, ukichanganya bange na mkeo mkojo basi ngonda.
Wingu,
Wewe. Kama anakupenda aje hapa nyumbani.
wingu
Usituletee uchuro wa mambo ya kulialia, si hatupendi.
lanisababisha